Mambo kayaona mambo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam Dishi na Antena. Nakwambia asante sana sana sana. Endelea kutufuatilia, endelea kukaribia, endelea kama ulikuwa ujala, endelea kula. Leo sipo peke yangu kama kawaida yangu, unavyoniona nimekaa kwenye baraza za ZamaradiTV, bali pembeni nakuwa na mgeni. Mgeni anakuwa tu sio mgeni, anakuwa mgeni minalali, mgeni mwenye zake D2, mgeni alienda shule akasoma vikaeleweka, mgeni ambaye ukimtazama unasema naam, hapa kweli mgeni ameingia ndani. Leo ninaye MC Kizigo. Kama ulivyosikia hilo jina MC Kizigo, mashallah, zigo analo na anatamba nalo. Sio tu zigo huko zigo, bali hata akili yake ipo vizuri, sauti yake ipo vizuri, sauti minalali. Ninavyozungumza na wewe hapa, natamani uanze kusikia sauti yake. MC huyo ana vipaji kama vyote, yaani mijudo anaruka, kukemea anakemea, kusali anasali, yaani MC kakamilika kila idara. Habari yako?
Salama kipenzi za wewe.
Mzima, sijui za wewe.
Mi niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kadari yake nipo salama kabisa.
Kwa faida ya mpenzi mtazamaji, jitambulishe hasa jina lako lote kamili na matajisho yote ili watu wakufahamu.
Jina la wazazi naitwa Zureha Shaibu, mke halali wa mume wangu, mke wa Bwana Mbanga mwenyewe, lakini jina la kutafutia riziki mara ya kwanza nilikuwa naitwa MC Zureha, hivyo hivyo MC Zu. Wananchi wakalikataa hilo, ikatokea tu nimeenda kufanya kazi, basi wakanitambulisha kwa MC Kizigo, na mimi nikalipokea nikalikubali. Baada ya muda nikalibadilisha, lakini nikaona Kizigo imekubali, imeng'ang'ania kwenye Kizigo Kizigo, basi na mimi nikalikubali, sio mbaya, kwa sababu hata salamu pia ukipewa ama ujumbe ukipewa ni kizigo kidogodogo ambacho naweza kukimudu.
Kizigo maana yake nini au ilitokea nini mpaka wakupa uwe MC Kizigo?
Kwenye tasnia ya kazi kipindi hicho tunaanza kazi, tulienda tukakutana na MC. MC alijiita jina lake kwa uzoefu wake, na mimi niloenda nao akasema basi kama huyo amejiita hivyo na wewe MC Kizigo. Mimi pale pale kwa sababu UMC ni sanaa, nikacheka tu nikasema hey, nicheke yalo kwa sababu MC Kizigo zigo nalo. Basi ikaenda mjini ikawa Kizigo Kizigo Kizigo. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaibeba kwa utofauti, lakini kwangu mimi Kizigo ni hata salamu, ujumbe, taarifa ama kitu chochote ambacho naweza kukimudu na kukibeba, kwangu mimi ni Kizigo kwa sababu nakifikisha kwa wakati.
Katika vizigo vingi ambavyo unavyo unatamba navyo, kuna kizigo cha kuwanyoosha wale waliopinda hususan kwenye mashughuli. Mimi kabla tujaendelea vizuri, nataka uninyoshee yule ambaye anaweza kukuangalia kwa jicho la hasadi afu hata una ubaya naye, ninyoshee MC.
Mimi nasema alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Wewe utapasua vyungu ulie wenzio, sisi tunakaa tunalia na Mungu. Mungu akisema kadari yangu iwe itakuwa tu miaka 800. Maana kuna kina Mwafula akikaa ndundu anakaa ndugu yangu akianza kumsema mtoto wa mtu, utasema mtoto kamzae, wakati anayemjua yule mtoto mama yake mzazi kama alivyozaliwa alitanguliza kichwa ama miguu. Kwa hiyo wengine tumekutana kimjini mjini, tuachane kimjini mjini, mambo ya Mwenyezi Mungu tuachie Mwenyezi Mungu na kadari yake. Chengine umemkuta mtoto wa mtu ana kasoro, unaweza mwambie, umeshindwa muache. Kwa sababu unapomsema leo mtoto wa mtu vibaya, kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu kile jambo unaweza kurudia kwa mtoto wako, alafu ukapata mtihani na zofu hali ukashindwa la kusema.
MC Kizigo, kazi zako nyingi, yani ulivyoanza, ulianzia wapi? Maana mimi nimekuona mtandaoni mashallah unabaruza. Watanzania wanataka kukufahamu zaidi. Kazi zako zilianzaje anzaje ukasema MC nautaka?
Mimi kazi zangu, mimi alhamdulillah, mimi nilikuwa ni mtu wa madrasa. Madrasa nilikuwa ni mtu wa kuimbaimba, maana tuseme fani zinatokea huko. Siku hiyo tukaenda shughulini, kwenda shughulini kuna mtu akaniambia kwangu MC ajaja na kuomba chukua maiki unitangazie. Nikamwambia mimi kazi hii bado sijaibariki na siwezi. Akaniambia tangaza tu. Mimi nikatangaza. Katika kutangaza watu wakaipokea, nikajikuta shughuli ya pili nimeitwa pia nimeenda kufanya shughuli ya tatu, nikasema kumbe ni ajira na inaweza kunitoa. Basi nikaingia moja kwa moja kwenye tasnia ya UMC.
Kwa hiyo kwa upande wa mumeo, mara ya kwanza ukamwambia nataka kuwa MC, hakukataa? Maanake MC labda unashinda usiku, unalala huko huko, labda hakukataa.
Shoga yangu hata wewe. Kazi kama hizo za usiku, mtu umeoa na mwacha mume wako ndani, mume wake kanani ukakumbatia shuka ndugu yangu na mito, unaenda kupiga kelele, unaenda kukemea, sio jambo dogo. Mwanaume lazima apate kizungumkuti, ashangaa, hey, kazi hii vipi? Elimu yake la tatu D leo anataka kazi za usiku inahusu. Mtu lazima apate ugonjwa wa wasiwasi. Lakini mandhari unamuelewesha, unamwambia kutokana na dunia na maisha, maana mtoto wa kike ama binadamu huwezi kumchunga. Kwamba mimi nikiamua kuwa foska naweza kufanya ujinga sehemu yoyote. Lakini nilisimama kwenye, yani nimesimama kwenye kitu ambacho nakiamini na nimejua kwamba kitu hicho kitanitoa, nimesimama kwenye kazi yangu na nipo imara kwenye kazi yangu mpaka mume wangu inshallah anisupport sasa hivi. Tupo lele lele.
Mashallah, nikikutazama vizuri DJ, eti DJ tena jamani, umbea huu. Mpenzi mtazamaji, ukimwangalia vizuri MC Kizigo rangi yake hapo, Unavozungumza nawe kama unamwona kwa umbali, mimi nakupa kwa ukaribu. Hana harara, hana chunusi, mashallah, jicho la hasidi lisimfike. Macho mashallah, kabarikiwa. Rangi yake inateleza, sikwambii ukwambie. Shoga yangu, kwa nini sasa wewe haujaamua kama dada wa mjini? Maana siku hizi wanasema mambo ya kuglow. Siku hizi weupe wengi kuliko sisi wenye rangi zetu. Vipi hapo?
Wengine wote tukiwa ndugu yangu wote tukiwa weupe weusi watakuwa kina nani? Maana kuna kina mwingine wengine wamekataliwa na ukoo mpaka cream zimewakataa. Mtu anajichubua huyo mtu anasugu, mtu ana rangi saba saba kama ramani ya Tanzania, kitu gani mara hapa Rwanda hapa Kenya, kazi gani? Mimi ninajiamini na rangi yangu, najiona sina kasoro, najiona nina mvuto, najiona napendeza, mpaka nimempata mtu akuniambia sogea hapa tupike ugali tule, kwa nini nihangaike? Kuna wengine wanalana za losheni, wanalana za familia, wanalana mpaka za vichubu vimewakataa. Mama, ukimwona mtu ananganga, mtu kakomaa, mtu kizabizabi na mchuzi social, ndio kitu gani? Mimi nikailojuka nimehukumiwa kesi ya kunyonga. Nimekubali na rangi yangu, nitakaa na rangi yangu, rangi ninayo, rangi natamba nayo.
Kabisa.
Bila kupaka futa shoga yangu, nikiingia hapa nipo ngali ngali, niambie ndo nimepaka mkorogo sasa. Alafu ndo sijaupaka nimekuja hapa. Hapa mama blue, hapa njano, hapa nimekoma.
Ramani hapa.
Mimi naogopa kaja na boga.
Kwenye masuala ya kazi zako za UMC, kuna clip moja niliona mtandaoni. Unajua siku hizi mitandao inasaidia sana. Kwanza kabla tujaendelea zaidi, unauzungumzia vipi suala la mitandao ya kijamii katika kupeleka kazi mjini kiujumla?
Mitandao ya kijamii inapeleka kazi, mitandao ya kijamii inaua kazi. Inategemea matumizi yako ya mitandao unatumia vipi. Lakini ukisimama kwenye kazi, mashallah ipo vizuri, inatusupport, inatusogeza pale ambapo tunapatarajia tunasogea.
Kwa upande sasa wa ile clip ambayo ilitokea, nimekuona unamwambia mtoto biharusi alikuwa na hisi, unamwambia hii pesa ya mama itumie vizuri. Ile neno la umama limegusa mashabiki wengi na nadhani wengi ndio wazidi kukufuatilia zaidi kwamba imekuwa sio kawaida MC kuzungumzia vitu vya busara kwenye majambo kama yale yaliyokusanyika wengi. Wengi ma MC wengi wanakuwaga wanafata kama upande fulani, wanakuwa kama wagomvi. Unazungumziaje suala la ma MC kutoenda katika ile miiko ambayo wengi tunatarajia?
Kipenzi, maana UMC ni kiongozi. Kiongozi inabidi uangalie shughuli yangu nataka niongoze kwa namna gani au nisimame kwenye ipi. Tunaenda shughulini, utakuta sasa hivi shughulini masuala mengi ya shughuli tunawasupport wasichana ama tunaongelea vitu kuhusu ugomvi, lakini ukikaa ukawaza ukajua kwamba mwisho wa maisha kuna kufa, mwisho wa maisha kuna mitandao, kuna kuzeeka, alafu kuna wanangu ambao baadaye watakuja kuniangalia kwenye mitandao. Inabidi uangalie wateja wangu kwa hapa walipo wanataka nini au niwaambie nini. Mfano harusi, maana harusi aandai tu msichana sio darasa la pili, wenyewe wanakuambia sehemu za wanawake mwali aingie au msichana aingie. Ile ni sehemu ya mwanamke ambaye ametaka kumkabidhi binti yake, na mimi niliitwa kama kiongozi wa kuliwasilisha ile jambo. Ili niwasilishe lile jambo na kumpa moyo bibi harusi azidi kwenda kujua kwamba kuna Mungu, kuna ibada, kuna heshima, inabidi niongee vitu vya busara na heshima kuhusu swala zima la Mungu.
Kwenye suala sasa la ma MC wenzako, baadhi ya kuwa wanaongelea masuala ambayo yani hayapendezi, yani ukisikiliza kama kuna mtoto unamwambia nenda kalale, unazungumziaje?
Swala lile asilimia kubwa nina uwezo wa kuwasema ma MC ama nina uwezo upande huo kuwatetea. 90% wateja wetu ndio wanaotaka vitu kama vile. Na kitu kinachotuchanganya sasa hivi ma MC, kipenzi nikwambie tu da Zainab, mibandiko. Mtu kashakubandika, ukiangalia una madeni, unakausha damu nyumbani, advance yako ushakula kitambo, mama unatiririka tu, unatiririka, unatiririka. Matokeo siku ya siku tunaone, yani tunakuja kulileta soko la UMC kama ni soko la uhuni ama ni biashara ambayo tunaishusha thamani. Kumbe ni kitu ambacho kizuri na kitu ambacho kina busara na kitu ambacho kina uwezo wa kufuatiliwa na kutuongezea kipato. Kwa hiyo masuala kama hayo, kama mteja atahitaji hivyo, haina jinsi, kwa sababu wewe unataka hela, utafanya vile ambavyo mteja anataka. Lakini tungekuwa tunaangalia na shughuli ambazo zinaruhusu tuongee mambo ya maana ama mambo ya Mungu, tubezi hivyo. Sio shughuli zote unaongea tu Uswahili au unaongea tu masuala ya uhuni, inakuwa haileti picha nzuri kwa watu ambao wanakufuatilia.
Katika sauti yako, mashallah, mimi ni shabiki mpya wa sauti yako. Kama ulikuwa ulijua ulijue. Kuna sauti zinafanana, ma MC inasemekana sauti zenu zinafanana. Yaani mtu akiongea fulani unasema sio fulani, sio MC wa kike, sio MC wa kiume. Wanajaribu kufanana na sauti. Vipi mwenzetu, umeshindwa kuwaiga waende nao mjini? Maana wanasema ma MC lazima uongee hivi. Unasema mic unaweka hapa.
Shoga yangu mimi mjini, Mungu akitaka atanipeleka. Mungu akitaka kunibwaga hata nige sauti ya nani, Mungu ananiacha hapo ninazalilika. Mpandishaji daraja Mwenyezi Mungu. Niige sauti ya MC, nisiige sauti ya MC. Mungu akisema nakuweka hapa, mimi nakaa hapo miaka 800. Mungu akisema nimeiga sauti ya mtu ananishusha, ananishusha dakika 0 tu.
Sijui tunafahamiana. Kwa hiyo mimi vipenzi vyangu ama watu ambao wanataka huduma kwangu mimi, watu wanaotaka hiyo kazi ya UMC wamelizika na hichi ambacho nafanyaje nawafanyia. Shoga yangu nitabanwa pumzi kuiga sauti ya mtu sio jambo dogo dada, kana naumwa pumu tena. Nitakorofuka kwenye shughuli za watu nikaharibu shughuli.
Tupe sasa sauti yako kidogo tusikie. Mimi ndo bi harusi naingia ndani. Ehe, bwana harusi yupo huko, nikaribishe.
Wageni walikwa, mabibi na mabwana, hivi sasa namleta bi harusi, anaitwa mwanamke minanali huyo, anaitwa mtoto mzurungi mzurungi, anaitwa Zainabu huyo, mtoto mzuri kama pesa, mtoto mtamu kama maisha. DJ wangu kwenye mashine, kono hatali, kono la jini jini kujua, naomba niingizie tajiri sasa. Anakuambiaje? Unavyotaka naye anataka tajiri. DJ twende mlete Zainabu.
Nashukuru nimesiti.
Basi mi nasema sawa, mashallah, mambo ya nyoka. Natembea kwa mapana, nalingamia hatari na nusu, hatari na kidogo.
MC ananibaruzia, nimekuambia MC ana vipaji kama vyote. Si umeona hapo kaimba kidogo tu. Lakini MC, unajua kwenye haya masuala ya kazi wanasema fitna ni unkwepekable, yani asikwepeki, lazima ziwe. Uliwahi labda kukutana na changamoto ambayo ukasema ah, bwana hapa jamani, nafanya hii kazi kwa sababu tu nina njaa ila ngumu?
Kipenzi, kazi zetu kwenye kula, yani kwenye swala la riziki, swala lolote la kula, mtu ufanane naye kazi, usifanane naye kazi, afanye kitu ambacho unafanya wewe, asifanye kitu ambacho unafanya wewe. Akiamua kukuwekea hasad na chuki anakuwekea. Vitu hivyo vipo na vitu hivyo tu, yani vipo kwa Uswahilini ndio tusiseme. Yani ni vitu vingi na ndio vitu ambavyo tunajitahidi sana kupambana navyo. Mimi nishai kwenda kwenye shughuli mpenzi, nimeshika maiki, muda ambao nazungumza sasa nimuingize bosi wangu ama tuseme tajiri yangu. Sauti mama pale pale ngwa. Kila nikiongea kama nakorofuka bibi. Watu vipi MC vipi? Wenye shughuli kidogo nao alhamdulillah. Mama mtu kaingia ndani kaniletea zama nikalambishwa mama kwenye ulimi wa. Nimetoka pale sauti inatoka sauti kinanda. Nikasema ili la kwanza, lakini pasipo Mungu mimi si kitu. Nikasema nikatoka, nakumbuka kipindi hicho nikaenda shughuli nyingine. Hiyo shughuli mpenzi wangu nimefanya shughuli, ilikuwa muda wa keki. Muda wa keki, watu ambao waliandikwa kwenye ratiba ya keki. Huyo mtu mmoja hakuandikwa kwamba ni ndugu, lakini nahisi wa kuungaunga. Basi mpenzi wangu mimi nimetoka zangu pale nafanya kazi, yule mtu akaja akaokota kitu mbele yangu. Mimi nikajua tu ni hali ya kawaida. Kile kitu amechukua ameenda kukalia. Mimi sijui tena hapo shoga yangu nishapewa ndo nalabila tena hapo. Msingi serikali yangu mdomo. Mama naongea na shanga sauti ya kwanza inatoka ya mwisho isikiki. Ya kwanza inatoka ya mwisho isikiki. Sasa pale shughulini kulikuwa na kaka mmoja mlevi. Akaja akaniambia, dada, unapata tabu. Nikwambie kitu. Fanya ujuzi wako muinue yule aliyokaa pale. Ukimuinua yule aliyokaa pale, jambo linaenda, jambo linakuwa winja winja. Dada, fanya kama unaniona. Nilikuwa nasoma Qur'an na sahau mama. Nasoma Qul huwallahu na sahau nimeishia wapi, ninaanza tena. Ya Rabbi, nitamuinuaje mimi yule mtu? Lakini nashukuru tukamfuata mashuhuri akatajia jina yule mtu, nikambembeleza bibi, nikampamba, nikafanyaje. Baada ya pale mwali wangu bibi yule alivyonyanyuka, shughuli kasimama, shughuli ikawaka. Tangu hapo nikasema da, kitu chochote ambacho kinaitwa riziki kina mtihani. Yani sio upataji tu wa riziki kuhusu kula, kuna wengine hata uzazi mtu anafanywa fitna. Kwa hiyo kwenye swala la riziki tu lina ugumu kuhusu kipengele hicho.
Tukiendelea sasa mbele zaidi, unajua MC, unajua sasa hivi kumekuwa wanasema watu wa aina fulani wenye kazi za aina moja ni ngumu kuwa na mshikamano, lakini nimekuja kugundua mna jambo lenu, mna umoja wenu. Hivi ule umoja wa MMC ni MC Tanzania nzima wa mambo ya Uswahilini au wa MC wa kipande gani?
Hiyo inapoelekea Mungu akijalia inaweza kuwa ma MC wote kwa mwenye kuhitaji, maana kila kitu ni uhitaji. Kwa mwenye kuhitaji inaweza kuja kuwa ni swala la ma MC wote wa Tanzania mzima na ma DJ. Kwa sababu hii tasnia sasa hivi ishakuwa kama ni waigizaji ama bongo movie, yani tuseme kama kikundi cha sanaa tu. Ili tushikane, kuna maradhi, kuna ugonjwa, kuna matatizo. Kwa hiyo inabidi watu mshikane, mbebane, ili hali hata mwenzio linapokuja kumkuta tatizo inakuwa kuna urahisi wa kusaidiana. Leo kizigo nasimama, kwenye kusimama kwangu naweza likanikuta jambo lakini nikashindwa kitu gani ambacho kitanipa msaada. Lakini nikishakuja kuwa na mtu ama nikishakuja kuwa na grupu langu, nina uwezo wa kusema tatizo lilonipata mimi, nina uwezo, kuna watu wanaweza kufanyaje kunisaidia. Kwa hiyo tunasimama kwenye kazi hiyo.
Kwenye hapo upande ulivyosema kwamba kikundi cha watu. Sasa hivi kuna vikundi vingi huku Uswahilini. Kuna kikundi cha pesa sijui cha hivi, kuna kikundi cha hivi, kikundi cha hivi. Wewe una hivyo vikundi shoga?
Shoga yangu, hali yangu papatu papatu, hapa nilipo si kipa.
Sina kikundi cha pesa hapa nilipo, sina mimi na kazi yangu, mimi na familia yangu, nimechoka nikae chini nile ugali, maisha mengine yaende. Hivi vikundi, yani swala zima la magrupu au swala zima la ukusanyaji wa watu, watu kwa wengi, inabidi mpendane kutoka moyoni, kwamba mimi nakupenda wewe Zainab, nakupenda kabisa kutoka moyoni. Mimi nikikupenda wewe kinafiki, alafu kuna mtu mwingine nampenda kabisa nganga, hamna ushoga pale zaidi ya uyoga. Hamna ushoga zaidi ya ndundu za wachawi pale, kwa sababu vinavyofanyika pale, kesho na kesho kutwa tukikaa sisi tunakusema wewe, tukisema mtu mwingine, kesho na kesho kutwa anakuja kuwa mambo mengine ya tofauti. Kwa hiyo inabidi kwenye vikundi kama hivyo, kuna wakati unajiweka pembeni, ukiviona vina maana tunasogea pembeni.
Sasa nimeona unakemea watu. Naomba uwakemee wale wote ambao jifute kijisho jasho. Okay.
Kwenye swala kukemea.
Naomba uwakemee wale wote ambao wenye vikundi ambavyo havieleweki, yani kikundi limradi. Pasta tunaye hapa MC Kizigo, yeye ni balozi wa vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo kama una kikundi chako kibaya kibaya kieleweki, mama una kikoba hichi mwaka wa 10 umekaa kwenye kikoba, lakini kabati la maana hujanunua ndani. Una mchezo unacheza huu mwaka wa 12, lakini shuka jipya hujabadilisha. Kazi yako wewe vijora tu vijora, kuumiza roho, unaungua jua, unaungua, unazeeka vibaya, lakini una chochote cha maendeleo. Unakemewa kwa jina la MC Kizigo.
Hatari jamani. Baba, katika jina la Yesu tunaenda kukabidhi watu wote wenye vikundi visivyokuwa na maana. Baba, tunasema washindwe, tunasema waache katika jina la Yesu Kristo. Tunasema teketeza, tunasema angamiza, tunasema iache roho ya madeni, tunasema washindwe katika jina la Yesu. Shaka baraza, shaka baraza, tunasema waache, leta moto, wachome, wateketeze, waunguze, washindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wanga waache, waangamizi wateketee, watu wenye vikoba vya ushenzi waache kabisa, wenye vikundi vya kijinga waache katika jina la Yesu Kristo. Naita moto, naita fire, nasema choma, nasema teketeza, nasema angusha, nasema angamiza kwa jina la Baba na la Roho na la Mwana Mtakatifu, tuseme amina.
Amina. Hilo pepo la madeni liungue, pepo la kutaka vikundi 77 lipotee kabisa.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Baba, katika jina la Yesu tunasema tunawakemea wote wenye roho mbaya, tunasema tunawakemea wenye usda, tunasema tunawakemea wenye choyo. Baba, wenye choyo washindwe, wenye roho za usda waanguke, wenye fitina wateketee katika jina la Yesu Kristo. Tunatuma moto sasa, tunatuma fire, tunasema wachome, tunasema waangushe, tunasema wateketeze katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema choma, tunasema angusha, tunasema teketeza, tunasema legeza katika jina la Yesu Kristo. Fitina ziishe, roho mbaya ziteketee, wenye fitina waanguke, wenye roho mbaya wasiendelee. Nasema leo kawanyanyue wasiolipia ZamaradiTV, waende wakalipie, wenye roho za usda waanguke, wenye fitina wateketee, wanaonisema vibaya wateketee, wenye vijicho waanguke katika jina la Yesu Kristo. Nasema tizama ZamaradiTV, mwangalie MC John leo anakuja kusema nanyi, anakuja kunena nanyi katika jina la Yesu Kristo. Roho mbaya zishindwe, fitina zilegee, fitina ziteketee katika jina la Yesu Kristo. Naita moto sasa, naita fire, nasema choma, nasema teketeza, nasema angusha, nasema angamiza. Nakwambia watu wote waangalie ZamaradiTV jioni ya leo. Nasema watu wote wakae kwenye TV jioni ya leo. Nasema watu wote wanitazame ZamaradiTV kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amina.
Amina sana. Mwenye husda na husda zako, mwenye chuki na chuki zako, kuanzia leo tumekemea pepo hilo likutoke. Kwa wewe ambaye hutaki kutazama ZamaradiTV, hutaki kuangalia mambo ya mix, tumekukemea hapo. Basi nakwambia asante sana kwa sababu pepo lishakutoka, unaangalia lipo juu juu. MC nataka kuzungumza na wewe. Kuna UBFF wa sasa hivi umetokea, ndo hivyo sasa. Tunaongea siku mbili, udugu wangu Zuleha nakupenda sana. Baada ya siku mbili mama nununu nunulie, ukiona BFF ukapata gari nununu, shoga yangu unaongeleaje huo?
Shiriki uganga uchawi, sisemi ndo yamejaa, mnataka nini sijui, wengine hadi kuwa shoga mzuri ndugu yako, japo watu wanaki utasikia mimi shoga yangu anipendi, ndugu zangu anipendi. Ndugu atabaki kuwa ndugu, kwa sababu hamna kitakachowatenganisha kwenye damu ukasema huyu sio ndugu yako. Miaka 800. Na mashoga mara nyingi ma BFF wa mjini wanafiki. Unafiki unakuwa vipi? Mimi wewe shoga yangu, shoga yangu. Shoga yangu kitu kidogo ninachokukosea kwako umekuwa bendera unanianika hea hea. Akati kabla ubaya ulizaliwa wema. Unavyonitangazia ubaya wangu, wema wangu ulikuwa.
Sijui unanielewa. Sasa mimi ninachosema na watoto wa mjini, msijianike hadharani mkiwa na BFF wenu. Wengine sio mashoga, wengine uyoga. Mtu unampa siri zako, unamwambia maisha yako ili mradi tu, maana siku zote mtu ukikaa na siri mwenzangu zinauma kifua. Ngoja niwaambie shoga yangu niwe huru na mimi. Leo unampa siri zako shoga yako, shoga yako ndo anakukalia ndundu, wewe anakusema vibaya. Huyo shoga uyoga.
Huyo gao.
Basi mimi nasema mjini kuna shengesha, watoto wa mjini tujifunze. Kuna mambo mengine mjini yanahitaji eka eka. Kwa hiyo kuiona ndugu yangu mambo mengine uyawezi, kaa mbali. Kama sasa hivi kuna ushoga, mtu anajifanya kununua bifu la shoga yake. Yaani mtu analibeba bifu winja winja. Mtu anakuambia mimi unakufa naye na zikili naye, lakini ugomvi wake ugomvi wangu. Mimi Zainab ushoga huo sina. Tena kaa mbali na mimi. Wewe na ugomvi wako utabaki kuwa na ugomvi wako, mimi na watu wangu nitakuwa na watu wangu. Kwa sababu mimi nikija kubeba ugomvi wako wewe sijui kama mganga wako mkali. Mimi mganga wangu mpaka leo anatumia kivumbasi dawa kukumbia watoto. Shoga yangu naingilia ugomvi wako sijapata mabalaa.
Kweli.
Kwani unachinja ngamia, mimi kwangu nachinja kuku. Mama ugonjwa papa papa napata kideli cha ukubwani nataka. Kwa hiyo mambo mimi yakinishinda, wewe gombana na ugomvi wako, mimi nigombana na ugomvi wangu. Chengine kinachotushinda watu mjini, hii tabia ya kuwataka machawa. Mtu unajiita chawa, na kitendo cha kujiita chawa tu Zainab, kuna wakati mtu unabeba bifu, unabeba chuki, unabeba fitna, vitu ambavyo havikuhusu, unajikuta unajibebesha, unaingia kwenye matatizo makubwa. Sasa hivi nikwambie Zainab, ushaingia kwenye ugomvi wangu, nimekupeleka polisi, nimekuloga, ela ushakuja kutoa polisi, ela umeenda kumaliza kwa waganga, mimi na wewe alokosa nani?
Wewe.
Mama yako kijijini anachakaa, mama anatoka Vigimbi, mama anashengesha mjini kakomaa kama binuka judo. Yote hiyo mwanae hela mjini unafanyia laana inahusu.
Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi tujifunze. Mjini na wakati, mjini na stepo, mjini na maarifa. Jiji lipo litaendelea kuwepo. Kwa hiyo inabidi tujiulize, tukae tujue vitu vya mjini au mashoga yasiokuwa na maana. Tafuta shoga yako akili, shoga yako panga maisha, shoga yako kupata maendeleo fulani. Lakini shoga mwenzangu kupata maendeleo anakasirika, huyo shoga mwanga.
Mwa.
Shoga ukifanikiwa anakuwekea ndundu tena. Shoga ipo siki pamemwita mama fulani nga, mama fulani nga, huyo shoga taila.
Taila.
Kwa hiyo ukiona mtu yupo hivyo, kabla mjagombana, jaribu kumpunguza. Watafute watu wenye akili, kaa nao, ishi nao. Mimi CMC leo, lakini bado na watu wengine ambao hawapo kwenye tasnia hii. Na kaa nao utasikia Zulea. Kwenye UMC watu wengine hawapendi uongee sana, hawapendi. Zulea, umesoma shughuli, shughuli hataki maneno mengi, hatupendi. Kwa hiyo natoka nyumbani na unavyonipa kazi yako najua kabisa kwenye kazi hii naenda kwenye mfumo gani. Tayari nishaka na watu wenye akili, watu washaniambia na mawazo ya watu najaribu kuyachukua. Lakini leo kuna mashoga wengine Zainab, mtu amekukosea, unamwambia shoga yangu hichi na hichi sijapenda. Kanisema vibaya, anajifanya nani mudu, shoga anakasirika. Huyo shoga na ugonjwa wa kideri cha ukubwani. Kwa hiyo achana naye. Kwa hiyo hao mashoga zenu hao, jaribuni kukaa nao kwa akili, muangalie shoga mwenye maarifa na akili, ili mradi ufanyaje, ili mradi uishi naye vizuri. Tuache kuwatafuta mashoga ambao wamezaliwa kabla kutimia miezi na akili.
Kuhusu haya masuala ya kupigana kwenye shughuli jamani, wewe kama MC unakabiliana nao vipi? Maana siku hizi imekuwa fashion. Kila shughuli ukiingia unageuka uwanja wa vita.
Mimi shughuli yangu asubuhi tuna defender alipo nje. Wenye mashughuli wamechanganyikiwa, wageni waliko wamechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mimi Zainabu kwangu unapajua, kwenu unapajua. Hatutaki kugombana, hatugombani nyumbani, tunasubiri shughuli ya fulani tuende tukagombana. Mlikuwa mnagombana mnataka kugombelezewa. Kwa sababu gani kila mtu amfuate mwenzie au akachapisha kadi akaandika mimi namtaka mtu fulani, njoo uwanja fulani, njoo tupigane, njoo tuonyeshane ngumi. Leo nasubiri shughuli ya mtu ukaonyeshe mabavu, ukaonyeshe ngumi. Mimi ningepata kibali au ningekuwa na riziki MC, mimi ndo ningekuwa wa kwanza. Naenda na defender langu, mama shughuli. Ukijaribu kumshika mwenzio, mwali wangu ule mtunzo tunakwambia lete. Ukishatoa ule mtunzo, ukishaitwa jina lako, bibi tukutane kesho. Ukavaa sketi ya solo kwanza ukae siku mbili. Maana shughuli gharama, shughuli mtu anaigharamia, shughuli mtu anaweka kila kitu. Unakuja kumharibia mtu shughuli yake ama jambo lake kwa masuala ambayo hayana maana. Mnatakana, mnagombana, nendeni huko. Na ndio maana wateja wangu mimi, wateja wa Uswahilini, nikishika mic tu naanza kabisa pale pale. Waache waseme, waache wanune, mtaani kwetu wambea mpaka wanaume. Sijui unanielewa. Nikiacha hivyo tu naingia ubeti wa pili. Wanakuambia leo kuimbana kupo, kuchambana kupo, lakini ukitaka kupigana uwanja Mbezi upo. Huu sio uwanja wa vita, uwanja wa shughuli. Rushaneni roho, onyeshaneni mishono. Ukiona kideli na ugonjwa wa wasiwasi umekuja, MC na buku ya mibandiko. Njoo nikupe buku kapumzike nyumbani. Umeshinda ndugu yangu na panado kwenye pochi. Chukua panado kanunue maji yako kalale usingizi mzuri. Hatutaki kimuhemuhe na pressure. Kwa sababu uzuri wa taarabu haimtaji mtu jina, taarabu haimshiki mtu mkono, taarabu haikuambii wewe mimi ndio nakusudia wewe. Wewe na pressure zako na homa yako na matatizo yako na vitu ambavyo unavifanya vipo nje ya jamii ndio vinakutia wasiwasi. Taarabu kaimbaisha mashauzi. Mule hamna jina la Kizigo wala Zulea. Kwa nini mimi niume?
Kweli.
Kwa hiyo mjini kuna vitu vingine mtu unajikuta unapamplishwa jambo bichwa hilo tena, ndugu yangu, kama santera, unaingia kwenye mabifu, kwenye maugomvi, kwenye fitina, kwenye vitu ambavyo mwenyewe hauvijui. Kuna midomo ya watu mengine uchawi kuliko hata virogo. Kama hususa sisi ma MC tunapoteza wateja wengi sana kwa mambo ya kutokujua. Kwa sababu mimi leo MC, kuna MC mwenzangu pia siongei naye. Akija mteja wangu mimi akajifanya nalibeba bifu langu mimi la yule MC mwenzangu, akumbuke hata urafiki yangu kama alikuwa MC hawezi kupata wateja wengine kutokana na yeye nini ameingilia kitu ambacho akimuhusu. Kwa hiyo tupunguze chuki na hasada zisizokuwa na sababu.
Na majirani, shoga yangu, tumalize nao majirani. MC Kizigo, kabla sijamaliza kwanza, ndugu yangu, hivi ile swala la dela kuliwa na mchwa vipi, kwema?
Dada Tanga hiyo karibu miono. Dada, nilienda kwenye kazi siku ya kwanza, nilienda kwenye kazi nikabaluza, nikaondoka na kijiji, nikatamba, nikavimba, nikasema hajazaliwa MC kama mimi. Na wao wakaniambia karibu, tunakutaka tena we. Tutakuonyesha kama panado inaponyesha au unatuliza maumivu, njoo. Nimejipanga siku hiyo, nimeenda shughulini, nimepata mteja wangu kweli, tumejaliwa, tumeenda shughulini. Nimelala nahisi alianza kulala mama shughuli. Kalala mama shughuli, alivyoamka mama shughuli, akaenda kameramani wangu, akaenda akalala saa 11. Nikasema mimi sasa hivi ndio muda wa kwenda kulala. Mai wangu ndo ninavolalaga hivi saa 11. Mama kuamka natoka nje, nimewapita madije sasa, nimeenda kwenye uwanja ambao wa shughuli. Nashangaa upepo bibi, kama kuna feni au AC pale nje. Nimevaa mdela siku hiyo, nikikwambia mdela mdela, shoga yangu mdela gharama.
Umeausha.
Nipo wela wela dada. Nipo juu kama nimehukumiwa kesi ya kunyonga. Nafika pale nijiangalie, kwani upepo vipi? Mbona ingia mwilini? Talia mie. Bibi nikijiangalia lile dela kuanzia juu mpaka chini mama, limeliwa na mchwa. Ukiniangalia kama kioo mambo yale pale. Mimi kilio bibi, yalawe yalawe. Kameramani wangu Omari, Zu mbona unalia? Nikamwambia angalia hali, usiniulize, angalia hali nilokuwa nayo. Kuniangalia mashuhuri akaniambia shukuru Mungu, maana mambo hayo yangekuwa amenuia sana, wewe sasa hivi una kitumbo dali dali, una hema juu juu. Tanga mambo ya mazongo wenyewe kwa imani yao. Mimi nikasema sawa, muda wa UMC umefika, fanya kama unaniona. Anaingia Zainabu wa Zamaradi, anatoka, anaingia Selemani, anatoka, anaingia Juma huyo. Amna kupaisha ni kupelekea angani wala mbinguni, shoga yangu. Na watu hapa. Kameraman kama kukuloga shakuloga, damshisha shughuli ya watu. Nikamwambia wewe uchawi haupimi ndugu yangu. Uchawi mchawi aseme hii dozi nakupa kidogo itakufaa. Anamimina tu mama wa, iwe saizi yako, isiwe saizi yako, wewe unapata kideli cha ukubwani. Kwa hiyo nilivyotoka pale mimi usiku wananiambia lala, utaondoka kesho. Nikamwambia mimi sasa hivi bora kanile Simba mbele huko. Hapa kulala nga. Bibi wewe ndo nilipopanda gari nikaondoka mie, sikurudi tena, nikapata kazi ya Tanga, sijarudi, akapata dada yangu Fatuma. Naenda nikamwambia nenda. Walivyomkaribisha hamu hana. Mpaka sasa hivi mambo ya daa tu hapa hapa. Nikamwambia wewe mganga wako anatumia kivumbasi cha kukumbia watoto. Wenzao kule wanachinja ngamia na mbuzi. Balaa lake sio dogo.
MC Kizigo, jamani, hiyo ndio raha ya kuwa na MC ambaye ana story nyingi nyingi mbalimbali. Natumai umejifunza kitu. MC Kizigo, kuna mtu amekutazama interview yako hapa, amependezwa na wewe, anakupataje, mawasiliano yako, kazi zako za namna gani ili avute waya?
Mimi kwa namba za simu utanipata kwenye 0714 76 73 14. Kwenye mitandao TikTok napatikana kwa MC Kizigo, Insta MC Kizigo, FB napatikana kwa MC Kizigo, lakini shughuli zote nafanya. Jamani, leo nimeongea na Zainab na jambo lake la Uswahili na ndio maana nilikuwa nimechechuka. Lakini kwenye masuala ya dini alhamdulillah, ukisema Kiislamu basi jambo linaenda Kiislamu kama ulivyotaka. Ukisema mimi nataka Kikristo lakini sipoe sana na kufanyia jambo kutokana na wewe mwenyewe kazi yako unavyofanyaje, unavyohitaji. Kwa hiyo jamani, yote kwa yote tufanye kazi, ma MC tufanye majambo, ila tusisahau mwisho wa vyote kuna Mungu na inabidi tumwabudu Mungu, tufanye ibada. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dair wa adhab yawmil qiyamah. Allahumma min kaharuka haruka ya kahar kaharuka ya kahar. Allahumma min kaharuka haluka ya kahar kaharuka ya kahar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mondoko huo, huo mtitigo huo, huo mondo.
Jamani, kwenye msuuzo wetu wa leo mimi nasema na majirani. Nasema na majirani ambao wale wakikaa wao hawamtakii jirani yao mema. Kila unachojaribu kukifanya basi watu mmekoseana, umesema mimi nimekubali kosa, mimi nimekubali kuwa mjinga, ngoja nitoke nikamwombe mwenzangu msamaha au nijaribu kuwa karibu na mwenzangu. Lakini utamkuta jirani bado anajifanya ndundu, anajifanya yeye amekaza. Utasema malaika wa mauti au malaika wa hera duniani kamkamata yeye. Jamani, mimi nawaambiaje majirani? Fitna, roho mbaya, ugomvi, vyote havina vitu vya maana duniani. Dunia ya kupita na sisi wote ni wa Mungu. Tuhakikishe yote tunaofanya mwisho wa siku tutakufa tu. Yaani kwamba umauti upo na utakuwepo. Kwa hiyo unavyoona jirani yangu mimi nimekutaka wewe au nimekuwa karibu na wewe, sio kwamba najipendekeza ama sio kwamba watu wa maana sina. Sijazoea bifu, nimetokea kwenye familia ambayo ya kujielewa na wengine wamelelewa kwenye maadili mazuri. Kwa hiyo ugomvi hauna maana wala busara. La kwanza. La pili, napenda kusema na wale ambao wakimuona mtu amefanya biashara ama kazi, unaenda kumfuata mtu kwamba kwa fulani usinunue kitu, kwa fulani hatufanyi hivi. Jamani, malaika wa riziki au mtu anayegawa riziki hayupo kwako. Ukimuona mtu anafanya jambo lake, ameamua kufanya jambo lake, basi jaribu kumsupport, kwa sababu maisha yanakubadilika. Leo unakataa biashara mwenzio, kesho na kesho kutwa utakwama, utatakiwa uende pale pale kwenye biashara ambayo unaitilia fitna. Tuache roho mbaya, tuache ufisadi, tuache vijicho, tuache maneno madogo madogo. Mimi nawapenda sana, lakini msuuzo wangu, mbaluzo wangu wa leo ndio hivyo jamani. Ukinitaka na mimi nakutaka, usiponitaka kwangu kiroba cha taka. Dunia yenyewe ndogo, tunaishi huku tunaishia. Kwa hiyo ukijisogeza na mimi najisogeza. Ukiniona potelea mbali, mimi nakuona kazi gani unavyotaka Mwafula na mimi nataka.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Wakati mwingine tena
Leo tumekukemea pia tumekuombea na dua, basi inakuwa pambe tu, inakuwa vizuri. Nasema asante sana kwa wewe ambaye umechagua ZamaradiTV, kwa wewe ambaye umechagua kumtazama MC Kizigo. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua channel namba 413. Nikwambie ndugu yangu hivi, leo nafunga miguu yangu kama ifuatavyo. Mada kuu ilikuwa kugombana mashughulini na MC amewasuuza. Kama wewe kweli unataka kugombana, unajua kugombana, tafuta uwanja, tafuta kadi, andika, muite mbaya wako. Tunasema hivi, mie sigombani shughulini, mwenyewe wamegharamia,
sigombani shughulini, wenyewe wenyewe wamegharamia, ukitaka tupigana uwanjani, tafuta uwanjani talipia.
kupigana uwanjani, Pambe tu, mimi naona raha mpaka wiki ijayo. Barikiwa na kupenda. Huyo hapo Hanifa Jikelo Chui anaambiwa mke wa balozi kwenye Kombolela. Tamba, enjoy. Tukutane tena wiki ijayo. Nyuma ya kamera ilikuwepo Ahmed Uwezo. Unaambiwa na uwezo wake mkubwa tu. Si umeona hatuna chunusi wala harara. Tamu, mimi napenda.